Kazi ninazozifanya mimi ni fundi cherehani, ya nashona nguo za kike, nashona nguo za kiume, nguo za watoto, sawa, ya watu wazima, kina mama, kina baba, hivyo.
MKC Media.
Na ndugu mtazamaji wa MKC Online, upo nami Josiane AK Mama V, na leo nimeingia mjengoni tena ambapo nimekutana na vijana wanajishughulisha kwenye kazi mbalimbali, ila tumekutana na kikundi fulani ambacho kinashona, lakini pia tumechukua mmoja wao ambaye ataenda kujitambulisha kwa jina, atakuletea habari mbalimbali kuhusiana na kazi zao ambazo wanazifanya. Basi kaa nasi, lakini pia nakukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Oyo, mambo vipi?
Safi, niko gudi sana.
Upo sawa? Aise, naona juu mpaka chini unapendeza.
Kupendeza kawaida tu, ya kawaida sana.
Kweli. Hivi unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Isabela Almas, ndo jina la baba alionipa hilo
Jina Isabela au Alimasi?
jina Isabela Almas. Yaani Isabela ndo jina moja, la pili Almas.
Ndio. Katika kupitapita zetu tulienda kuona unashona, labda tunataka tujue unashona nguo za design gani au kwa muda gani na ni kila siku au vipi?
Kazi ninazozifanya mimi ni fundi cherehani, ya nashona nguo za kike, nashona nguo za kiume, nguo za watoto, sawa, ya watu wazima, kina mama, kina baba, hivyo. Kwa hizo hapo ndo kazi zangu. Alafu pia nashona kila itwapo leo, tofauti tu na Jumapili.
Na kwenye kundi hilo ambalo tulioliona au tuliolikuta kuna staff wa watu wangapi?
Panyasi House ni kampuni na sasa hivi na watu 9. Ya, watu 9 ikiwemo wanafunzi 4.
Kumbe kundi hilo linaitwa Panyasi House. Na hilo Panyasi House lilianza mwaka gani?
Panyasi House kwa hapa kwetu kati, Panyasi House ilianza 2014. Ya, ndo tulianzisha hiyo kampuni yetu, ikianzishwa na fundi mkuu pale ambaye alikuwa anaitwa EDHMF. Ndo mwanzilishi wa hilo jina la Panyasi House. Ndo mwanzilishi wa kampuni pia. Kwa hiyo sisi wote tulikuja pale tukajifunza kazi pale, tukajulia kazi pale, na maendeleo mengine yote pale pale kikweli.
Na sasa hivi huo Idi yupo wapi?
EDHMF sasa hivi yupo zake Marekani. Ya, yupo zake Marekani huko.
Na vipi sasa hivi anawasapoti au?
Kutusapoti, anatusapoti kwa namna moja au nyingine. Ndio.
Sawa Isa, nashukuru kwanza, lakini pia nitamani kujua, maana tunasikia skendo mtaani kwamba tangu EDH atoke mahali pale wateja wamekuwa down sana, yani hawafiki kama kawaida. Kuna changamoto zipi ambazo mnakutana nazo labda pale kazini kwenu?
Hizo kwanza ni skendo tu. Ya, hizo ni skendo kwa sababu kazi pale zinaingia kila leo. Panyasi House ni kampuni kubwa sana kwa namna kwamba ni kwamba Panyasi House sio kwa sababu ya mtu. Panyasi House ni kwa sababu ya wale wote ambao wako pale. Kwa hata mimi pia naweza nikatoka pale, lakini Panyasi House ikaendelea kuwa Panyasi House tu yani. Umeona, na kazi zikawa yani vile vile. Umeona, ya kwa hizo skendo kwamba eti baada ya Idi kutoka ofisi ipo hivi, ni skendo tu za uongo sana ya. Bali kazi zinatumelea sana. Afu tena ni kubwa kwetu kabisa yani. Kwa tunafanya kazi hadi usiku. Kwa kazi zipo yani vile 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 kwa ubora, kwa uaminifu zaidi, kwa muda ambao unahitajika. Panyasi House tunafanya kazi kabisa yani kwa uaminifu sana ndugu yangu.
Ila kuna utofauti gani kipindi yupo pale na kwa sasa? Kwa sababu kipindi yupo pale kuna wale ambao walikuwa wanaleta nguo wanasema ukipeleka nguo pale ni siku 3 2 unapata, lakini sasa hivi ukipeleka nguo wanasema kwamba hata wiki 2 unaenda kuchukua wanakwambia hawajamaliza. Hilo nao unatuambiaje?
Kwanza kawaida ya ufundi ni kwamba naweza nikakwambia tutamaliza wiki ijayo kazi yako, Lakini pia fundi ana mwili tujue, afu pia tuna majukumu mengine kama familia. Ya, kwa tukibanwa na mambo ya familia, hata pia yani kwa vile ambavyo ulitarajia kupata kazi yako huwezi kuipata. Kwa sababu gani? Kuna siku zilipotea hapo kwa mambo ya familia. Umeona? Kwa ipo hivyo. Na pia sio kwamba baada ya Idi kwenda, umeona? Sio kwamba baada ya Idi kwenda Marekani ndo utendaji kazi umebadilika au umeadimika au yani tupo vile vile, afu tunaendelea kuongeza viwango kwa juu sana. Yeah. Kwanza yani kutoka kwake Idi Echa pale kulitusaidia mambo mengi sana kwa kujiongeza. Ya, kwa tulijiongeza mambo mengi sana baada ya Idi Echa wa Mwefu kutoka pale Panyasi House na kwenda Marekani.
Kwa kipindi alikuwepo mlikuwa mjiongezi, maana kazi zote mlikuwa mnampa anafanya yeye, lakini baada ya kuondoka ndo mkapata chances za kujiongeza na mnafanya vizuri.
Yeah, of course.
Ambao unatutazama kwa muda huu, umesikia kwamba Panyasi House bado wanaendelea kufanya vizuri kazi vizuri kama kawaida. Hakuna utofauti wa mbele huko na utofauti wa sasa, vyote ni sawa sawa. Lakini pia Isa, tulitamani kujua kuna changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kati yenu nyinyi washonaji na wateja?
Changamoto za fundi na mteja kikweli ni changamoto nyingi sana.
Kama zipi?
Ni changamoto nyingi sana kwa sababu unajua kazi ya ufundi ni kazi ya kutumia akili. Ya, kazi ya kutumia akili kwa namna moja au nyingine tunaweza tukafikiri labda sehemu hii hapo mama alisema kwamba itaenda hivi sawa, lakini sisi tukaenda tofauti. Alafu huyo mama akija kujipima nguo yake anakuja kujikuta, mbona mimi sikusema hapa pawe hivi, nilitaka pawe hivi sawa. Kuja kuangalia hakuna uwezekano, umeona, wa ile ambavyo anataka yeye kuwepo tena. Umeona, inatakiwa ununue kitenge kingine afu fanyeje? Mwanzie tena nguo yake. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu yani.
Kweli.
Yeah.
Ila mbona wengi huwa wanasema kwamba kuna mimi ameniharibia nguo na hatonirudisha. Nyinyi kama nyinyi mnasemaje kwenye nani kundi yenu?
Kampuni yetu Panyasi House ni kwamba tukipata hizo changamoto kama hizo katika kazi, kwanza waga tunafanyaje? Tunanunua kitenge kwa pesa yetu na tunagharamia sisi. Afu nguo tunamgei mteja.
Mbona washabiki wanasema kwamba mafundi wote ni waongo? Hilo unatuambiaje?
Kuna namna ya uongo na isiyo ya uongo pia. Kwa sababu gani? Uongo unatokana kwa sababu ukweli upo, na ukweli upo kwa sababu uongo upo. Kwa hiyo naweza nikatumia uongo kuwa kama ukweli. Sawa, mfano unaitwa nani ulisema?
Mimi naitwa Josiane.
Josiana, mfano unakuja pale kazini kwetu, sawa? Hivi namkuta Isabela. Sawa? Wanakuambia pale Isabela hayupo. Sasa hii nguo yangu mimi nitaipata wapi? Isabela ameenda wapi? Msibani. Sawa? Wapo ni uongo ambao una ukweli.
Lakini nikuulize, labda wewe ushadanganya wangapi?
Kwa kudanganya?
Ushadanganya wangapi?
Mimi sidanganyagi kiukweli.
Unataka kusema kwamba tangu anze hiyo kazi yako hujadanganya?
Siwezi nikadanganya, sema tu labda changamoto za kazi.
Kweli. Basi poa, asante sana. Lakini pia tunatamani waambie wale ambao ni wateja wako ambao wanakuletea nguo na wale walikuwa wanatamani kuleta nguo, neno moja ambalo litawafurahisha.
Kiukweli kwanza niseme shukrani sana sana tu kwa TV hapa ya MKC.
Yeah.
Niseme shukrani sana kwa muda wenu pia kwa kutujali, kwa sababu tupo kambini hapa na tunaleana kama hivyo. Yeah. Kiukweli niseme kwamba tu wateja wetu karibuni sana. Tunawapenda afu tunawajali, tunawategemea nyinyi. Nyinyi ndo mabosi wetu. Sisi ni wafanyakazi wenu. Ya, kwa hiyo tunahitaji sana support yenu kwetu ili tuendeleze kazi hii hapa. Bila nyinyi sisi hatupo kabisa yani.
Neno moja kwa Idi Echa.
Respect sana kwa Idi.
Ndugu mtazamaji, ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Asante sana kwa kuwa uliendelea kutufuata. Lakini pia nakukumbusha tena usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Josiane AK Mama V, na nyuma ya kamera tupo na J0. Ciao.